Okay, sawa. Jana pia tuliona afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali alizungumza na waandishi wa habari mengi, lakini kubwa ni mara baada ya jezi zao kuvuja kwa mujibu wa taarifa, ila ilikuwa wazindue jezi rasmi tarehe 27, lakini wamepeleka mbele mpaka tarehe 31
Okay.
ambapo itaenda kufanyikia Iringa. Wameona sasa sijui kipi ambacho kimefanya mpaka wakaamua kusogeza mbele. Ilikuwa tarehe 27, wameweka tarehe 31, au wanajipanga zaidi kuelekea
31 ya mwezi huu wa 8. Okay. Nadhani wameendelea kuongeza shauku kwa mashabiki hasa wa Simba Sports Club ambao wao kwa kiasi kubwa ndio ambao wanaisubiri kwa hamu kuona jezi yao ya msimu ujao itakuwaje. Kumbuka kuna picha zinasambaa sana kwenye mitandao ambazo zilipigwa zikiwa zina quality ndogo sana, zikazua na taharuki kubwa na zikazua pia wasiwasi kwamba biashara ya Jayrutty na Simba Sports Club kupitia jezi wakiwa ndo mara ya kwanza kwa huyo mwekezaji ambaye ndo anakuja kuwasambazia na wakatengenezea hizo jezi, biashara yake itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Lakini wao wanaonekana kwa bado wako imara, wamejipanga kwa kile ambacho wanataka kukifanya kwenye utambulisho wa jezi, wanajua ambacho wanakifanya. Yani taasisi kubwa kama Simba Sports Club ni ngumu kutikiswa na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hasa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wameendelea kuonesha namna gani ambavyo jambo hili ni special kwa upande wao, na wameongezea pia huo upekee kwa kupeleka mbali na maeneo ambayo wamezoeleka Simba Sports Club. Iringa pia ni sehemu ambako mashabiki wa Simba wapo wa kutosha na wameamua kuwafuata huko karibu. Na hii ni nadra sana kuonekana kwa timu kubwa za hapa Tanzania kufanya uzinduzi wa masuala kama haya katika maeneo hayo ya mikoani tofauti na mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa watu wa Iringa nadhani ni jambo la kipekee kwa upande wao, na Simba wameamua kuwaheshimisha pia na mashabiki wao upande huu. Kwa hiyo tutegemee kuona kwamba itakuwa ni tukio la kipekee kama ambavyo afisa habari alilitangaza. Tusubiri kuona namna ambavyo sasa mashabiki watakavyoipokea ya hizo jezi zao ambazo tayari tumeshaanza kuziona pia kwa quality ambayo inatakiwa, ambazo ziko posted kwenye mitandao sasa hivi ni zile ambazo
Sijui, yani sijui itakuwaje kama ikiwa zile jezi ndo zenyewe
zilipostiwa mara ya kwanza.
ambazo zimevuja. Sijui, lakini mimi sitaki kuongea mengi, nafikiri tusubiri tuone tarehe 31 uzinduzi huo wa jezi.
Okay.